Bwana Renatus Runeja, wewe ni mkaguzi wa pamba kutoka Bodi ya Pamba nchini Tanzania. Tuambie ni nini hiki mmekuja nacho kwenye maono makubwa, na au mimi nilikuwa sisikii tu?
Asante sana mtangazaji. Hii habari inaanza na maandiko kutoka kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kwamba ifikapo mwaka 2025 tunatakiwa tuzalishe tani milioni 1 Tanzania. Na kwa kufanya hivyo kutaifanya Tanzania awe mzalishaji namba 1 wa pamba Afrika. Sasa ili kufikia hayo malengo, uongozi wa Bodi ya Pamba na wizara wakaweka mipango chini kuona namna gani tunaweza kufikia hayo malengo kabla ya huo mwaka hujafika. Kwa hiyo moja ya malengo yaliyowekwa kwenye kuhakikisha kwamba tunafikia hicho ni kwamba tunatakiwa tupeleke taarifa za utafiti kwa wakulima ambazo zinaweza kusaidia katika kuongeza tija. Maana watafiti wamefanya kazi yao, wakawa na taarifa ambazo zinaweza zikatusogeza kwenye uzalishaji. Badala ya mtu kuzalisha kilo 300 kwenye ekari, basi angalau azalishe tani 1, kwa maana ya kilo 1000 kwa ekari. Hicho ndio kiwango cha chini. Sasa tunawezaje kufika pale? Masuala kadhaa yakawekwa chini. Moja ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo zote za msingi kwa wakati. Lakini cha pili ni kupeleka hiyo elimu na tafiti kwa wakulima ili waweze kutumia hizo tafiti kwenye maisha yao ya kawaida katika uzalishaji wao. Sasa ikawa kazi ni kwamba nani atapeleka hizi taarifa na zikapelekwa kwa hamasa ambayo inahitajika kwa wakati, na kwamba msimu unapoanza wa kilimo 21 22 kila mmoja wao anajua habari hii. Katika kuangalia nani wa kupeleka taarifa, ndipo pale mzee Mwanri alipoibukia. Na kwa nini aliibuka? Ni kwa sababu yeye amewahi kufanya kazi hapa kama mkuu wa mkoa na kusimamia vizuri shughuli za uzalishaji wa zao la pamba katika mkoa wa Tabora. Igunga kwa asili ni miongoni mwa wilaya ambazo zilikuwa zinazalisha pamba chafu sana na ni kidogo, sio nyingi. Chafu sana na ni kidogo. Uvunaji wao ni wa hovyo sana kabla. Lakini mzee alisimama kidete, pamba ya Igunga ikaanza kuonekana ndio pamba safi kuliko pamba.
Wakati huo akiwa mkuu wa mkoa.
Ndio. Wakati huo akiwa mkuu wa mkoa. Na hata upandaji Igunga ukabadilika significant. Kimsingi ni karibia wilaya zote upandaji ukabadilika kwa sababu ya usimamizi wa karibu aliofanya huyu mzee. Kwa hiyo kwenye mchujo wa nani afanye kazi hii, mzee akachomoza kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya. Igunga sasa, kwa sababu pia ndio aliyesababisha kitalu kikapelekwa Igunga cha kuzalisha mbegu, kwa sababu ya nguvu na juhudi za usimamizi na watu wanavyomsikiliza kwa hamasa zake anazozifanya. Kwa hiyo ndio ikaibukia hapo kwamba sasa mzee Mwanri akapata huo uteuzi wa ubalozi wa pamba Tanzania, na kwamba sasa apeleke hizi taarifa za utafiti kwa wakulima wote wanaolima pamba Tanzania, kwa maana ya mikoa 17 nchini.
Mmepita huku na huku katika hiyo mikoa yote na bado mnaendelea kupita.
Yes.
Unaona kuna mwitikio wa kile ambacho mlikifikiria
Mwitikio ni mkubwa sana. Kuna mahala tunafika tunatishika, tunasema hawa watu wote wakiingia
kwenye ukumbi itakuwaje?
nini kitatokea? Amna, kwenye mazingira yote mnaohamasisha. Maanake tunaenda vijijini, hatufanyi ukumbini. Kijijini huko wanakolima.
Sasa mnawaza kama wote wataingia kwenye kilimo.
Ehe. Hiyo pamba itakayozalishwa inaweza ikazidi hiyo milioni 1 ambayo tunaiwaza. Kwa hiyo hapo ndipo tunaposema kwamba sasa mzee Mwanri Anaweza na watu wanapenda kumsikiliza, na kwamba anavyopeleka hii elimu, nafikiri na wewe mtangazaji umeshaona anavyoipeleka hii elimu, hata kama wewe uwezo wako wa kuelewa ni mdogo kiasi gani, unaipata sawa sawa. Hicho ni kigezo kikubwa ambacho kilimpa nafasi hii mzee Mwanri kufanya uhamasishaji kwenye maeneo haya ili tufike huko. Lakini pia mbali na hayo, kama nilivyosema, bodi ya pamba imejipanga kuhakikisha kwamba watakaoingia kwenye kilimo wapate zile huduma ambazo zinakusudiwa. Mwaka huu kwa mfano, usambazaji wa mbegu tumesema zitawahi na tayari zimeshaanza kuingia vijijini. Igunga zaidi ya tani 190 zimeshaingia na usambazaji unaenda, inawezekana leo zinaingia nyingine. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba pembejeo zote zinawafikia wakulima kwa wakati. Lakini pia elimu anayoitoa ya kusema wapande kwa kamba kwa mstari, tunasambaza kamba pia ambazo zinaanza leo kwenda vijijini.
Sasa kumsikiliza ni jambo moja, watu wanaonesha kwamba watafanyia kazi anayosema.
Kabisa kabisa kabisa, bila mashaka. Unamuona mtu anapopata hamasa, unajua unamuona mtu anapohamasika kwenye mazingira yale uliyokuwa naye pale. Na hata mnapopita, kwa sababu nikipita kijiji A leo, inawezekana kesho nikakipita hichi kijiji A nikiwa naenda kijiji C. Unaona tayari utekelezaji umeshaanza. Tumepita baadhi ya maeneo tayari watu wanapeleka samadi kwa kasi ya ajabu. Just fikiria, ndani ya siku 3 watu wameshaanza kupeleka. Ina maana wanakishika na wanafanya tunachokisema.
Kwa sasa takwimu zinasema nini kwenye kilimo cha pamba nchini Tanzania?
Uwezo wa Tanzania kuzalisha ni mkubwa sana kuliko tunachokizalisha. Inaweza ikazalisha zaidi ya mara 4 ya hichi ambacho leo tunazalisha. Mwaka huu tumezalisha kama tani 148,000. Tunaweza kwenda mara 5 zaidi ya hiyo. Na ndio maana hatuna shaka tena kwenye ardhi ile ile ambayo inapandwa. Yaani bila kuongeza ardhi ile ile ambayo sasa hivi inalimwa pamba. Tunachokifanya ni kuongeza kiasi cha pamba kinachozalishwa kwa eneo. Badala ya mtu kupata kilo 300 au 200 kwa ekari moja, hiyo ekari moja impe kilo 1000. Maana inawezekana na wakulima wapo wanaozalisha hicho. Hata Igunga, yani wa vijijini huko, sio researcher. Kijijini huko wapo watu wanazalisha 1000 na zaidi. Maeneo mengi tu. Sasa tunataka wote, si unajua ili tupate wastani wa 1000 inabidi angalau 90% ya wakulima wawe wanazalisha kwa kufika pale. Hicho ndio tunachokitafuta.
Kwa hiyo unaniambia kwamba ukiondoa ongezeko la wakulima wapya, hata hao waliopo tu wakilima kwa
Hawa waliopo tu wakalima hilo eneo ambalo wameshalilima, hata waliolima mwaka huu tutafika.
bado tutaona matokeo makubwa sana.
Ndio, ndio,
Kwa Tabora kwa kipekee, nini umejifunza hasa Igunga
ndio. Kwanza Tabora, tukianza na mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yake wa sasa, mwenye mkoa wake sasa, mama yetu yes, Dr.
wa zamani au wa sasa? Ndio.
Batilda Burian, anavyo support hizi kampeni kunaonyesha nia ya dhati ya mkoa kwamba tutafika tunachokikusudia. Tulivyofika huko mawilayani, mapokezi tuliyoyapata na ile nguvu na hamasa ambayo viongozi wanayo kwenye kushiriki kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafika, unatia matumaini kwamba haya tunayoyatafuta tutayapata. Mkuu wa wilaya ya Igunga alivyoshirikiana na sisi, mkurugenzi mtendaji, timu nzima ya viongozi wa halmashauri pale, Madaiko, katibu tawala na wataalamu wote matarafa na huko vijijini, hiyo energy iliyokuwa inaonekana, unapata furaha ya nafsi kwamba hiki kitu tunakipata.
Ndio.
Unajua, kwenye mafanikio ya shughuli zozote zile inaweza ikatekelezeka na kufanikiwa kama kila mmoja ataibeba kuwa ni yeye inamhusu. Na hicho ndio kinachotupa amani na kuamini kwamba tutafika. Maana ile ownership kwamba hii ni yetu. Ingekuwa ya mzee Mwanri peke yake, Well, watu wangehamasika, alafu sasa huku nyuma akitoka hakuna mtu anayewaambia, ingeleta shida.
Unamaanisha yale maandiko anapenda kuyatumia Mzee Mwanri, inuka,
Inuka uende uitende kazi hii, maana inakuhusu.
kazi hiyo Inakuhusu. Nitarejea kwako lakini kwa dakika hizi 2-3 watu wapate kujua kweli Aggrey Mwanri yupo hapa ndani. Tusalimiane naye kisha tutarejea kwa ajili ya mazungumzo rasmi ya ubalozi wa pamba.